Sparky, imefika 5. Tumengoja kuona ukichoma hiyo gari. Na venye unachoma hiyo gari, that is how unachoma your destiny. Huku umefika kwa destiny, na kitu kiburi ni mbaya sana, na God anakupa, unaombanga mkate, God anakupatia mandazi, ndio aone what will you do with this ndazi. Unaona? But wewe ukapewa hii mandazi, ukaitumia vibaya, kiburi ikakupanda, ikapita hadi place we mwenyewe huwezi control. You're controlled by your thoughts. And those are dark thoughts. Sparky, si ati kwenyu ni mbali, kwenyu ni hapa nyuma ya kwangu. Hapa tu home. Sparky, I know yale mmepitia. Tumelelewa pamoja this area. Sparky, Aki, you don't know what you are doing to yourself. And you are too innocent, too innocent kids. Wataenda kulipia kitu their dad thought was right to do. Ushaisikia wapi Mungu anakula chuma? Mungu anachinjiwangwa either kuku, mbuzi, ng'ombe. Unaona? Na kama ni kujipeleka mbele za Mungu, na lazima ungetumia hii gari, ungechukua hii gari, enda uiuze ama go to an orphanage, ipatiane huko with all the documents, waiuze ndio wafanye nini? Wasaidie hiyo children's home ama hiyo orphanage for the kids, kununuliwa vitu, foods and all the stuffs, na kurudisha wenye waiko shule waende shule, wenye wana uniforms wapate uniforms. Obinna umebembeleza huyo msee, lakini sasa hasikii chochote. Kichwa ngumu. 5 imefika, iko na dakika 2 sasa, na tunataka kuona ukichoma. Choma, but ujue hiyo ni life yako unachoma. Mimi nitakuambia, mimi si mchawi, mimi si daktari, but kuna kitu naona mbele ya hapo penye nitakwambia na Kikwenyu. Muthuri ona haraya gukira kihii ki muti iguru. Hiyo iko na maana yake, si matusi, sio nini, sio nini. Watu wamekuongelesha, but husikii. Sasa ngoja matokeo. Majuto ni mjukuu. Utajionea. Macho yako yafungue vizuri, ujionee. Inshallah.